Uliovalishwa itoke. Sema, Bwana Yesu, katika ulimwengu wa roho ninakuja kwako, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase, kwa sababu matokeo ya maisha yangu yameanzia kwenye ulimwengu wa roho na aina ya mavazi niliyovikwa na wachawi na waganga na roho za mizimu. Na siku ya leo historia zote za kale za ukoo, za mababu, za mashangazi, za wajomba, leo hii ninaivua kupitia sadaka, ninaivua kupitia sadaka kwa jina la Yesu. Ewe adui uliyenitengenezea vazi la kuhangaika, vazi la umaskini, leo nimeshika sadaka yangu, na hii sadaka ikaniongeze kwenye Roho Mtakatifu, nikaongezeke. Jaribu kupaa, jaribu kupaa, fanya kitendo cha imani kama unapaa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akuongeze, Mungu akuongeze kwenye ulimwengu wa roho. Mungu akuongeze kwenye ulimwengu wa roho. Nataka uongezeke ili hiyo vazi la umaskini, ili hiyo vazi la magonjwa likukatae, likukatae, lipasuke. Panda kwenye ulimwengu wa roho, panda na hiyo sadaka yako, mwambie Bwana naongezeka, mwambie Bwana naongezeka, mwambie Bwana naongezeka. Upande wa kaskazini, kusini, kaskazini, mashariki na magharibi, inaongezeka kwa jina la Yesu. Tunaongezeka kwenye ulimwengu wa roho mpaka hapo Tanga tunaongezeka, mpaka Iringa, mpaka Kigoma, mpaka Singida, mpaka Kilimanjaro, Arusha, Manyara, mpaka kule Tabora, mpaka kule Dodoma, mpaka kule Musoma, mpaka kule Mbeya, kwa jina la Yesu Kristo, mpaka kule Mwanza, kwa jina la Yesu Kristo. Tunapanuka, tunaongezeka kiroho kwa jina la Yesu. Kila mavazi ambayo yametufanya tusiongezeke kwenye ulimwengu wa roho, tumeshika sadaka zetu Bwana kwa jina la Yesu, mpaka pale Marekani, yule aliyeshika sadaka yake, mpaka Uingereza pale, mpaka Japani, mpaka Australia pale, kwa jina la Yesu, mpaka kule Ujerumani kwa jina la Yesu, mpaka kule Korea kwa jina la Yesu, mpaka kule Msumbiji, mpaka Kenya kwa jina la Yesu, mpaka Burundi, mpaka Rwanda, mpaka Uganda kwa jina la Yesu. Tunapita kwenye ulimwengu wa roho, hiyo sadaka ikapasue mavazi yote tuliyovikwa kwa jina la Yesu. Sema asante Bwana Yesu, hii sadaka ikanipe nguvu ya kudumu katika vazi la utukufu katika jina la Yesu, amen. Njoo toa sadaka yako kwa haraka, na wewe ambaye unatusikiliza kwa njia ya redio unaweza ukatuma sadaka yako kwenye namba zifuatazo.
Namba ni 0758 0758 366 518, 0758 366 518. Ingine M-Pesa ni 0767 0767 366 518. Na ya Tigo Pesa ni 0655 0655 366 518, 0655 366 518. Na namba ya Airtel ni 0784 0784 366 518, 0784 366 518.
8. Wewe unaotusikiliza ukiwa nje ya nchi kabisa, unaweza ukatuma sadaka yako kupitia Western Union au MoneyGram, na sadaka yako itafika kabisa, na unaweza ukatumia jina la Dr. Daniel Lema. Sadaka yako itakuwa imefika kabisa, na Mungu atakuvua vazi ambalo lililovikwa labda mababu zako kuanzia kizazi cha kwanza hadi mpaka cha nne. Vazi la kukataliwa, vazi la umaskini, vazi la ufukara, vazi la kubezwa. Hayo yote Mungu ataenda kuvua, mavazi ya magonjwa, vifungo mbalimbali, vazi la utasa, vazi la kila aina. Mungu leo anaenda kuvua hayo yote na kukuvika vazi jipya, vazi la kuinuliwa, vazi la utajiri, vazi la kuitwa baba watoto wengi, mama watoto wengi. Mungu anaenda kuvika siku ya leo. Ubarikiwe na Bwana. Na pia kuna mafundisho yaliyopita, nafikiri ni Jumanne au Jumamosi iliyopita kama sikosei, yanayozungumza kwa ajili ya kung'oa milima au kufuta historia ya maisha uliokaa nayo kwa muda mrefu, na tukapewa kitendo cha imani, twende tukaombe kwa muda wa siku saba, siku saba, siku saba zimekamilika siku ya leo. Leo ndo tumekamilisha siku saba. Kwa wale waliopewa ule mzao wa mzabibu, ukaombee siku saba, alafu ukaandike, ukaweke jina kwenye mzao wa mzabibu. Tuliambiwa hivyo, tukafanya hivyo na tukaomba hivyo kwa siku saba. Leo ndo tunamalizia. Unaweza sasa ukanyunyiza ule mzao wa mzabibu hapo nyumbani kwako, kwenye maeneo yale unayoyajua, shambani kwako, kwenye mifugo, mahali popote pale ambako unajisikia kunyunyiza. Usitumie ukanyunyize tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama pale ulipo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini hatucheki na tumeshafanya ibada takatifu? Haleluya. Tumeshafanya, tumeshamtolea Mungu wetu sadaka zetu, na hilo ni jambo ambalo linamfurahisha Mungu sana, kwa sababu anataka kuzipokea ili aweze kuachia zile baraka zake. Haleluya. Hebu tushangilie kabisa. Haleluya, haleluya. Basi nitaomba tunyanyue mikono yetu kama vile tunamkabidhi Bwana, kwa sababu sasa tunakwenda kumkabidhi Mungu wetu hizi sadaka zetu. Tutatanguliwa na neno katika Mathayo mlango wa 6 ule mstari wa 19. Neno linasema, msijiweke hazina duniani, nondo na kutu waharibupo, na wevi kuvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kwa kutu wala kwa wevi, hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Haleluya. Basi naomba turudie maneno haya. Mungu mtakatifu na Baba yetu wa mbinguni, hakika wewe ni Mungu mkuu. Hii sadaka hakika inaondoka mikononi mwangu, lakini haiondoki maisha yangu. Itadumu mbele za kiti cha rehema daima, ikitengeneza maisha yangu ya sasa na hata ya baadaye. Na wewe unakwenda kuandika katika kitabu cha kumbukumbu. Baba, ninakushukuru sana. Inakwenda kukukumbusha kwamba hii Sadaka ya leo ikukumbushe kwamba ninahitaji unisaidie kuweza kufanya kila jambo litakaloniwezesha kuvaa roho zako saba, litakazoniwezesha kuvaa roho zako tisa katika nafsi yangu, katika mwili wangu na hatimaye katika damu yangu. Baba, ninakushukuru. Na hivi vikishakuwa katika damu yangu, hakika ni lazima kila roho wa uchafu aondoke, na hakika ni lazima kila vazi bovu liondoke. Baba, ninaomba niwezeshe niyavue yote machafu yote, tena kwa upesi, nikibaki ninang'aa na kutukuza ufalme wako katika jina la Kristo Yesu Bwana. Amen. Amen.
Inua mikono yako juu, inua mikono yako mbele za Bwana. Kama uko mahali hapa hujampa Yesu Kristo maisha yako, rudia maombi haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, naomba unisamehe dhambi zangu zote, maovu yangu yote niliyoyatenda kwa kujua na kutokujua. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Tangu leo hii nimeokoka katika jina la Yesu, amen. Shangilie Bwana Yesu kwa hiyo hatua ya kwanza. Inua mikono yako juu, anza kutafakari. Embu ona kwenye ulimwengu wa roho hilo vazi chafu ulilovalishwa linaondoka. Ona hilo vazi la magonjwa linaondoka. Embu ona kwenye ulimwengu wa roho. Alafu anza kuchagua aina ya vazi lako unalotaka kwenye ulimwengu wa roho ili ije kwenye ulimwengu wa mwili.